Anaitumbukiza ile Mrisho Khalfan Ngassa, Ngassa!
Mrisho Khalfani Juma Fiade Ngassa, ikipendeza tujenge kibanda chako. Wale watu wa imani hasa wasoma Biblia, kuna sehemu kwenye Injili Mtume Petro alimwambia Yesu, ikikupendeza wajenge kibanda, Yesu, Nabii Eliya na Musa, maana utukufu ulikuwa ni mwingi sana. Ndugu zanguni kutoka Jamhuri ya Mchezo Pendwa kwenye manispaa ya mkoa wa Ujogo Bonito kwenye kitongoji cha Soka, na wasalimu kwa jina la Kabumbu, nanyi itikieni raha ziendelee. Anyway, leo nimekuja na jina ambalo ni jamhuri kabisa, nalo ni Mrisho Khalfani Juma Fiade Ngassa. Mrisho Ngassa amezaliwa mwaka 1989, kwa sasa ana miaka 35, huko kwenye ardhi ya Mwanamalundi, jiji la Mwanza, miongoni mwa wachezaji bora kuwahi kucheza soka kwenye ardhi tukufu ya Mzee Nyerere. Ngassa ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati wake alikuwa ni kielelezo na maana halisi ya soka. Ilikuwa hauwezi kuuzungumzia mchezo wa soka pasi kumzungumzia Mrisho Ngassa. Simply he was a stand ovation. Safari ya soka Ngassa ameianza mwaka 2005 pale kwa wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar Football Club, lakini Waswahili nyewe mwajua ile methali kuwa kibaya cha jitembeza na kizuri cha jiuza. Msimu wa 2007 mpaka 2010 akajiunga na Young Africans. Ndiyo hapo mizimu ya soka ikaamua kuchachama. Nani hakuwa anamjua mtaalamu huyu wa chenga ndoige na yale magoli sugunyo? Ghafla kaka Ngassa akawa ni sukari ya wananchi. Kuna wakati kukaa sehemu moja ni kikwazo cha mafanikio. Basi msimu wa 2010 hadi 2013 akawa pale kwa wanarambaramba Azam Football Club. Ingawa ndani ya Azam msimu wa 2012 mpaka 2013 akacheza Simba Sports Club kwa mkopo kutokea Azam. Unaweza ukawa umemwacha Mariam kisa uzuri wa Asha, halafu baadaye ukamkumbuka zile nyakati za Mariam, basi lazima uanze kutupa ndoana ila kuona namna ya kumrudia Mariam. Hivi kisa chake cha kutoka Simba Sports Club mnakikumbuka? Anko Ngassa alivaa soksi ya njano yenye vinasaba na Young Africans wakati yupo Simba Sports Club. Lile timbwili lilikuwa kubwa sana, mwishowe akarejea Young Africa. Msimu wa 2013 mpaka 2015 kijana akarejea tena nyumbani, yani Yanga Sports Club. Wananchi wakaona haina haja kukata mkono kisa mtoto kaunyea. Anyway, hapa duniani twaishi mara moja, hivyo tusameheane kila uchwao. Baada ya 2015 Ankoli Ngassa amepita pale Free State Stars Afrika Kusini, Fanja Football Club ya huko Oman, wanakoma kumwanya Mbeya City ya jijini Mbeya. Akarejea Yanga kwa awamu ya tatu na mwaka 2020 akajiunga na Ndanda Football Club. Mrisho Khalfani Juma Ngassa amepita kwenye vilabu vingi kwa ajili ya kueneza mema ya soka. Kila alipopita Mrisho Ngassa ametenda mema mengi sana ya soka. Kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Ngassa ndiye mfungaji bora wa muda wote wa taifa akiwa na mabao 25. Huko nako alieneza habari njema kwenye ufalme wa soka. He is a genius so far. Wakati wa uchezaji wake Mrisho alikuwa anasifika kwa kupiga chenga, pasi, nyobwe na tobo, pasi kusahau kufunga. Ngassa alikuwa ni pakeji kubwa sana kwa kweli. Anko Ngassa kwa sasa hachezi tena soka, ila kwenye soka hakuna mtu mwenye deni kwake, kwani amefanya kila kitu kuanzia ngazi ya klabu mpaka timu ya taifa. Tena kwa sasa anamiliki academy. Oho, much as Ankoli. Ligi kuu ameibeba, kombe la Tusker amebeba, hata lile kombe la Challenge nalo amepita nalo shwa mithili ya kipanga mla vifaranga. Nyie, Ankoli ni noma na nusu. Ikiwa Petro alisema na vijengwe vibanda vitatu, basi mimi nawaombeni ndugu zangu, walau tujenge kibanda kimoja cha Ngassa. Kama haiwezekani, basi hata mbuga moja ya wanyama ipewe jina lake. Anyway, leo ni Alhamisi, nyie wapo mnaita TBT. Basi leo itoshe kusema hatuna la kusema na TB yetu tumeifunga na mwamba Mrisho Khalfani Juma Fiade Ngassa. Muchas gracias mi hermano, merci beaucoup. Asante sana kwa kuwepo Mr. Enjoy Soka, Anko Mrisho Khalfani Juma Ngassa. Imeandikwa na Kefasik Acrobatic na kusomwa kwako na Khamis Twahiru wa bado wakatabahu Fakir. Shukran Berber.